Hello, hello, leo acha nikwambie. Hello, hello, leo acha nikwambie. Nashukuru kukupata wewe, mina enjoy. Mana uko nyuma niliumizwaga. Ah. Kweli kweli nilitafuta upendo nikakosa. Kweli kweli nilitafuta upendo nikakosa, ila wewe nimekupata, ila wewe nina enjoy. Yani uko nyuma nilipigwa dana dana, yani uko nyuma nilipigwa mida da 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 mpaka nikaumizwa moyo. Siku kama una do naonekana wa mchongo, siku hizi kama una do naonekana wa mchongo. Kuna maneno mtaani eti kampende mamako, kisa una do eti kampende mamako. Aya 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 kampende mamako.
Lakini mama, zingatia muda wako wa kurudi huu. Sasa hivi hapa wewe unanifanya kibimasha.
Mama, mnafanya nini? Eh? Nini hichi? Ah. Kwa hiyo kumbe mmemfukuza mfanyakazi ili mniloge, si ndio? Mama. Oh. Ah. Ah, hii kali, hii kali. Mmenichoka kiasi hicho?
Lakini sio mimi mume wangu.
Lakini nini?
Ni mama, sio mimi mume wangu.
Ni mama, no. Mama, usipige magoti. Amka, amka.
Baba samahani.
Amka, amka, amka. Mnataka kuniua? Mnataka kuniua, ndio?
Mume wangu.
Eh? Mama.
Nisamehe.
Nikusamehe. Amka, amka. Mimi sitaki mtu atupigie kitanda. Amka. Sogea. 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 Mama, hujalizika. Mtoto wako kulala nje ya ndoa. Mtigie dawa.
Lakini mama, nimekwambia sio mimi.
Nisikize. Sasa kunijibu. Sasa huu ndio mwisho wenu wa kuishi hapa nyumbani. Simeshindwa kuishi na mimi kistaarabu, sio? Mtachoka. Tena mama, subiri.
Mume wangu.
Niachie.
Nisamehe.
Subiri.
Yote mambo umeyataka wewe mama.
Nataka vipi mimi wakati mimi nakusaidia mwanangu?
Unaniletea uchawi kwangu. Hebu chukua vitu vyenu huko. Ismaili. Ismaili.
Naam boss.
Njoo hapa.
Amna.
Nyamaza. Toa takataka. Toa nje. Toa nje. Nimesemaje? Toka nje mama, vipi? Mbona wafanani na uchawi unaofanya hawa? Nimewakosea nini? Hakika mmegusa pabaya, nawaambia kweli. Mmegusa pabaya.
Karibu.
Upo shogangu?
Nipo huku.
Upo wapi?
Nipo huku.
Shogangu. Hebu shogangu, kaa hapo nikupe umbea. Hebu kaa kwanza, usishangae huko nilikotoka shogangu. Doni kamtimua mke wake pamoja na mama mkwe wake. Sasa hivi
Wewe, nimeipenda hiyo. Acha nikae kwanza unipe ubuyu vizuri ehe. Wewe hadi wewe usiku huu umetoka wapi?
sasa umenisahau?
Eh?
Watu wote wamekaa wanamshangaa Doni. Doni, acha mambo gani unafanya? Akasema toka, nenda na mamako, siwataki.
Wewe. Wewe.
Nikwambie shogangu, Doni ana roho mbaya.
Ndio Neema.
Hey!
Sasa hivi anarudi kwangu.
Hey, wacha we.
Mimi ndio Neema bwana. Mimi ndio mtoto wa Kinyamwezi.
Atakuja. Eh?
Anarudi kwangu.
Atakuja.
Wanyamwezi hatuwachagui hivi hivi sisi wewe.
Kwa huu umbea shogangu, naomba maji ya baridi nipoze koo.
Maji tu. Ngoja nikupe Pepsi unywe shoga yangu.
Wai shogangu, wai shogangu. Yani huko, yani Don sasa hivi atakuja kwako. Relax shogangu, lete. Hey, atakoma yule mwanamke alijidai.
Kunywa mama, kunywa, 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 kunywa.
Acha shogangu.
Kwa haya mambo ulioniletea moto moto, mimi haya mambo nakwambia hivi, nimefurahi kweli udugu wangu.
Yaani shogangu, nimekuletea umbea. Kwa hiyo mimi naondoka shogangu, tutaonana. Kwa heri shogangu, kwa heri.
Haya shoga yangu, nahisi leo nitalala. Nitakuoza kwenye njozi zangu shoga yangu. Niendelee kunenepa mimi, atarudi kwangu. Mimi nilisema huyu. Enda wapi? Mimi ndio Neema bwana. Mimi ndio mtoto wa Kinyamwezi.
Hello, hello, leo acha nikwambie. Hello, hello.
Niambie. Ulifikiria utaingia humu ndani, yaani ulikuwa ushawaza kwamba kuna kurudi nyumbani tangia uondoke?
Hamna, sijawaza kabisa.
Kwa nini?
Basi tu.
Au unajua tangia siku ile nilipokufukuza ndio maana nikwambia kwamba usiende popote. Nikupe hela uende hoteli niamalize afu utarudi.
Kweli.
Ya, kwa sababu wewe ndio ulikuwa unanijali kwa kila kitu. Sio yule aliondoka kwa basi. Sasa kuna umuhimu gani wa mke kama yule? Kama ukasikia tunafanya wewe.
Hamna.
Hmm? Na kama uko wapi au ni warudishe?
Hamna bwana, usiwarudishe.
Ya, sasa hivi ndio mama mjengo, unajipangia mwenyewe, sio kupangiwa tena kama mwanzo.
Nikirudi asubuhi.
Wewe piga. Ah, kuna mtu anagonga. Mcheki.
Karibuni.
Da,
Ndio leo.
ah, ise, salama kwema.
Kwema.
Habari ya uzima.
Ah, safi.
Karibuni.
Haya, tunashukuru.
Naona ugeni.
Ah, bwana.
Eh?
Habari za hapa baba?
Salama, shikamoo.
Shikamoo.
Karibuni.
Ah, kweli mama ameshangaa sana kuona ugeni saa hizi.
Kilikuwa sijategemea sababu hata simu.
Ni kweli.
Eh?
Ah.
Lakini sio mbaya, uzuri mmetukuta.
Ni kweli.
Yeah.
Sasa mimi sijui nianzie wapi. Maana
Kwa nini?
sasa mimi nadhani niingie pointi moja kwa moja.
Karibu.
Mimi nadhani unafahamu hawa ni wakina nani na ni nini kinachoendelea mpaka sasa hivi, wewe mwenyewe unajua.
Yeah, nawafahamu kabisa.
Kwa hiyo nadhani jambo toka tulipolianza mpaka kufikia siku ya leo, mimi kama baba wa Madaraka nikaona moja kwa moja nije kwenye changamoto ni Kwa sababu yani picha yenyewe halisi tunayoiona inazungumza.
Ni kweli. Kikweli kama ulivyosema, walio mbele yangu na wajua. Lakini mimi wala sina maneno mengi wala kuzunguka. Hawa watu walinikosea sana. Kwa hiyo si yani siku sita kuwatoa katika maisha yangu, naweza kusema kwa lugha nyingine. Naona sio watu sahihi kwangu. Ndio maana nimeleta kilicho sahihi
Mimi nadhani mwanangu hilo wala silishangaa kwa sababu ni mara kadhaa nilikuwa namuonya.
kabisa.
Hebu heshimu ndoa yako. Ndoa sasa hivi umeipata kibahati hiyo. Tulia. Nilisema lakini wewe dadangu, nilikwambia sana wewe. Haya sasa mnajionea.
Sasa ilikuwa bahati mbaya.
Bahati mbaya, bahati mbaya, si ndio? Hivi dadangu, wewe kwa utu uzima huo, wewe kila siku ni wa kuelekezwa na wa kufundishwa. Nadhani sasa hapo utakuwa fundisho limekamilika. Haya, leo yako nishafika, maana sijamkosea. Ila nyinyi mliomkosea sasa ndio mtajua wapi kwenye mlango. Mimi singila.
Samehe baba.
Ni kweli mama, mimi nishawasamehe na ndio maana nikawaondoa katika maisha yangu. Sijui umenielewa vizuri? Kwa sababu mmeni surprise, nasema mmenishtukiza. Usiku usiku mlale. Mimi sina baya nanyi, mlale asubuhi mrudi. Na hisi mnajionea nimempata aliye sahihi. Mnamkumbuka huyu?
Baba hata sisemi.
Mnamkumbuka?
Yaani sina la kuongea na sio namkumbuka baba, namjua.
Sawa, safi sana. Huyu alikuwa ananitetea kwa kila kitu. Alikuwa ananiambia kila kitu kinachotokea humu ndani. Huyu ndo anajua kula yangu, anajua kuvaa kwangu, anajua kila kitu kwangu kuliko hata mke wangu nilomtolea mahali. Na siku mlionifanya mpaka nikawa na hasira ya kuwatoa humu ndani ni kumfukuza huyu binti. Nikaona sio busara kumwacha aende. Hii ni almasi nimeileta ndani. Hivyo mama, nafasi ya mtoto wako kwangu haipo tena. Hivyo naomba mnisamehe nipo wa kwanza, lakini huu ndio ukweli wangu. Nilipenda sana mke wangu, lakini hakunithamini.
Hata sisemi baba.
Ndio hivyo baba.
Ndugu yangu, mimi yangu macho na masikio. Na ni mengi sana nimewahusia ndugu zangu, lakini hawakuzingatia. Basi mimi niseme tu sio riziki. Na kila kitu kinafanywa kwa riziki. Basi hiyo riziki yao imeshaisha.
Kwa hiyo kaka, mbona hata cha kusema mdogo wangu?
Niseme nini dada? Wewe usitibue bwana.
Wife,
Niambie mume wangu.
kaandalia nini pa kulala, tunajua usiku.
Haya sawa.
Kwa sorry, muda mikula unajua.
Chakula baba. Mimi nitaka niseme kwenye kula.
Usijali, chakula sikulibaki.
Nimebakia mume wangu.
Yes, basi kaandalie afuka.
Umebaki.
Sawa.
Haya sawa, ngoja nikaandalie.
Haya.
Baba, nilikuwa nasubiria angalau mkeo apate kuondoka, maana mpaka naona aibu. Baba, tumekukosea mno, tumekukosea hasa. Yaani watu wanasema wale sijui vijana wanasema ningejua kuja baadaye, yaani mpaka najuta.
Mama, mimi nimekusikia vizuri, lakini kikweli nimechelewa, naweza kusema. Kwa sababu wewe ni mtu mzima na hisi umeona. Lakini pia mke wangu pale nimempambania sana kumweka katika usawa, eh?
Lakini mume wangu nisamehe, kumbuka tulikotoka.
Najua hilo, lakini muda wa wewe kuwa na mimi umeshaisha.
Bwana wewe. Nyinyi msicheleweshe. Kwani nyinyi kusoma mjue hata picha muone. Sawa. Lakini wewe usicheleweshe bwana. Bwana wewe. Msikilize mkeo bwana chakula. Mimi chai nakunywa.
Mdogo wangu hata kusema chochote pia husema.
Niseme nini? Wewe unataka nichangie nini? Eh? Au niliyozungumza yote niliwashauri nyinyi, yote hamkuyasikia. Na utu uzima wako wote.
Eh?
Ah, mjomba, mbona mtusi mama?
Wife, chakula hakiji.
Abebe
Asante.